Yusuf Diwan Online TV.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, chaneli ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Tukiwa katika makazi haya, lengo kubwa ni kuletea maalumati na utaratibu bora kabisa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa ametujalia katika siku hii ya leo. Na leo tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kuna jambo muhimu sana tunataka tulizungumze na tupate faida sisi pamoja na wewe ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia muda huu. Lakini awali ya yote, naomba kwanza tumsalimie Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, na baada ya hapo tutajua nini na au kitu gani kinachokuja hivi karibuni. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako mwalimu?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tupo katika mwezi wa Shaaban, Ramadhani ile tunamwomba Allah atufikishe tukiwa na afya tele biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalal. Naam. Allahu akbar. Allahumma amin thumma amin. Shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Naam.
Ndugu mtazamaji, leo tuna jambo muhimu sana pamoja nasi, tukiwa pamoja tuna lengo kubwa la kupatia leo.
Yalla.
Kuna jambo muhimu sana, jambo adhimu sana ambalo ukilifuatilia utakuja kuona faida nzuri sana kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Leo na swali moja ambalo nataka nikuulize. Ndani ya swali hilo najua utapata ufafanuzi, mimi pamoja na ndugu mtazamaji ambaye tuko sambamba muda huu kufuatilia na kuangalia kupitia katika kipindi hichi bora kabisa, kipindi adhimu.
Sahih. Sahih.
Naam, tunaona sana katika asilimia kubwa ya watoto wengi ambao wanaozaliwa, wapo ambao wakinyonyeshwa kupitia maziwa ya mama zao wananyonya vizuri kabisa, lakini wapo watoto ambao wakinyonyeshwa kupitia maziwa wazazi wao lakini wanakuwa wanakataa mara kwa mara, na ikifikia hatua nyingine hawa watoto wakilazimishwa zaidi huwa wanalia sana na hawataki kunyonya maziwa ya wazazi wao. Sasa hapa nilikuwa nataka nikuulize Dr. Sheikh Yusuf Diwan, sababu inawapelekea wale watoto kutokuacha au kukataa kunyonya maziwa wazazi wao, je, kuna kuwa na aina ya uchawi unaopitika hapa au kuna hasadi zinazotendeka hapa au kuna vijicho tu vya watu ambavyo vinasababisha yule mtoto asiweze kunyonya ziwa la mama yake, au kuna kitu gani ambacho kimejificha ndani yake hapa?
Tayib.
Naam.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam, doktor.
Ni kweli kabisa kuna baadhi ya watoto huwa wanapozaliwa na wanapopewa ziwa huwa wanakataa kunyonya lile ziwa na wanakuwa wanalia sana, na wengine katika hali za namna hiyo hupelekea hata kupoteza maisha kabisa katika hali za namna hiyo.
Naam. Hakika. Naam. Tayib.
Sasa kuna hali kadhaa ambazo huwa zinajitokeza mara nyingi sana, huwa ni hali za sihri pamoja na aini pamoja na shaitan, masala ya kijini haya.
Shaitani. Naam.
Na hasa haya mambo yanakuwa imma yamemsibu mtoto mwenyewe, imma yamemsibu mzazi wa mtoto, ndipo husababisha hali za namna hiyo.
Naam.
Mmoja katika wanavyoni anasema hivi, anasema akhbara ahadu lmualijin biwujudi tiflin radiin qad tawaqqafa an ridhaati tabiiya tamaman wa qad kana tabiiya faamara ahlahu an yahduruhu au an yahdaruhu waraqahu bilmuawadhataini wa surati likhlasi wa badi aladiyati lsahihati almathura thumma dafaahu ila ummihi faltaqama arradiu thadiya ummihi waqad afahu Allahu walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Rabbil alamin. Naam.
Mmoja katika wanavyoni anasema akhbara ahadul mualijin, aliwahi kumpa habari mmoja katika wataalamu wanaofanya tib, kwa maana matibabu katika njia sahihi ambazo zilizoelekezwa kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad Yeye alimueleza nini?
Naam. Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Alimueleza biwujudi tiflin radi'in, ya kwamba kuna mtoto ambaye sifa ya mtoto huyo bado ni mtoto anayenyonya katika hali za namna hiyo. Lakini cha ajabu, kad tawaqafa ani radhaati tabiiyati tamaman, lakini ghafla yule mtoto ameacha kunyonya ziwa la mama yake. Ghafla tukaamua kuacha, hataki, analia sana, kila akipewa ziwa hawezi kulinyonya lile ziwa katika hali ya namna hii.
Naam.
Waqad kana tabiiyan, lakini wakati ambapo mwanzoni alikuwa ananyonya vizuri, lakini ghafla ameacha, na katika hali ya namna hiyo anatazama sehemu moja, analia sana, hataki kunyonya maziwa ya mama yake. Hii ni hali ambayo mwanachuoni huyo anatueleza ya kwamba amewahi kusimuliwa na mmoja miongoni mwa atiba, matabibu ambao wanaofanya tibi kwa mujibu wa taratibu za Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad Na hii ni ishara ya kwamba masala ya tib, kwa maana kufanya uganga, ni kitu sahihi, hakina mushkil, maadamu uganga unaofanyika ni ule uganga ambao unaokubalika kisheria biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. sallallahu alayhi wasallam. Naam. Tayeb. Naam. Wa ta'ala.
Unajua hata ukienda hospitalini pale katika chumba cha daktari, kwa lugha ya Kiswahili utakuta umeandikiwa mganga mkuu, maana yake daktari mkuu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mkuu. Mkuu ndio.
Kwa hiyo usishtuke kusikia uganga. Uganga ni ndio ule ule udaktari, isipokuwa tunatazama ni upi ulio sahihi na upi ambao usio sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Sahihi, hakika sio sahihi. Naam. Wa ta'ala.
Sasa kilichotokea, faamara ahlahu an yahdaruhu, yule mualijin, kwa maana mmoja katika wale watabibu, mualiju huyu akawa amewaambia wale ndugu zake, kwa maana familia ya yule mtoto, wamlete mahala pa huduma ili mambo yafanyike biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Waraqahu, akamrogoroa. Kwa Kiswahili cha kule Kigoma tunasema akamrogoroa, maana yake alirogwa, sasa anarogorolewa kutolewa katika uchawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Uchawi na tayib.
Kwa hiyo akawa amemfanyia hivyo.
Naam. Naam.
Na kwa kule maeneo ya Tanga wanasema amepigwa zongo.
Zongo.
Sasa wanamliondosha lile zongo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Zongo. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Kwa hiyo waraqahu, akamrogoroa au akamuondoshea zongo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bil muawadhatain, kwa kumsomea muawadhatain.
Zongo. Naam. Tayib. Naam.
Lakini hizi muawadhatain alisoma tu kwa maana bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Alisoma hivyo?
Hapana.
Hapana, hiki ni kisomo cha kuswalishia mzee. Matibabu yana njia na taratibu zake.
Taratibu zake.
Alichokifanya huyu waraqahu bil muawadhataini wa surati al-Ikhlas, akasoma na suratu Ikhlas, kwa maana qul huwallahu ahad mpaka mwisho.
Ikhlas. Ahad.
Lakini wakati akisoma mkononi mwake ana gao la chumvi. Gao lile la chumvi, wa huwa yurashi ala jasadi alwaladi radhi'i, hali ya kuwa anarashia ile chumvi katika mwili wa mtoto aliyekataa Kunyonya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, hapa nimekuelewa vizuri.
Yalla yalla, sahih,
Kwa ina maana wakati anaposoma muadhataini pamoja na ikhlas anakuwa ameshika chumvi tu pasipokuwa na kitu cha kuchanganya kingine chote
naam, sahih, akiwa na chumvi mkononi mwake peke yake, alafu wakati anasoma anakuwa anamrashi yule mtoto katika mwili wake kwa kutumia ile chumvi ambayo aliyokuwa ameishika biidhnillah.
peke yake. Naam, ile chumvi. Na hii chumvi ni aina gani?
Ni chumvi ya kawaida tu, hii chumvi ambayo tunatumia katika kupikia chakula biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Aha, chakula. Tayib wa taala. Naam,
Lakini wakati alisoma muawadhataini, kisha akasoma na ikhlasi wa baadhi al-ad'iyati sahiha, na baadhi ya dua zilizokuwa sahihi kabisa almathura, ambazo ndani yake zimetoka imma kwa sahaba au zimetoka kwa tabi'i au kwa tabi'i tabi'in, na hata we mwenyewe unaweza ukatengeneza mfumo wa hali ya aina ya dua yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
naam, ikhlas. Naam, sahihi. Tabi'in. Naam, dua. Tayib wa taala. Naam,
Baada ya kufanya hivyo, thumma dafa'ahu ila ummihi, kisha akamchukua mtoto yule akampa mama yake, haya mnyonyeshe sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza kilichotokea. Faltaqama ar-radi'u thadiya ummihi, akalishambulia yule mtoto ziwa la mama yake, ananyonya kwa nguvu kabisa, kama ana hasira vile, hajawahi kulinyonya kwa muda mrefu.
Allahu akbar,
Kwa nini?
Allahu akbar.
Kwa sababu amerogorolewa uchawi ambao alikuwa amerogwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Amerogwa. Wa taala.
Kumrogoroa mtu sio kusema tu bismillahir rahmanir rahim, kuna njia zake bwana, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa.
Taratibu wake upo.
Waqad afahu Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemuafu. Kuanzia hapo yule mtoto akawa ananyonya vizuri, analala vizuri, kulia tena kumekwisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mashallah, alhamdulillah. Rabbil alamin
Na kila sifa njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hapa ndipo utaona kuna baadhi ya wagonjwa ambao wanasumbuliwa na maradhi, utaona kuna umuhimu wa yule tabibu kuwa na mgonjwa mwenyewe biidhnillah.
Mgonjwa wake.
Na haya matukio yamewahi kujiri, nafikiri nitakuja kuyaeleza katika episodi yetu ijayo. Yamejiri hapa katika ardhi ya Zanzibar. Kuna tukio kubwa sana lilitokea, yani mgonjwa ukiwa unahadithiwa tu akiwa yuko mbali, yani kuna tofauti kubwa na wewe ukiwa unamuona mgonjwa mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwenyewe.
Ndio maana unaona sisi tunasafiri sana kuelekea katika mataifa mbalimbali, kwa sababu kuna mtu ana mgonjwa wake au ana jambo lake linalazimisha lazima yule mgonjwa awepo eneo la tukio au tabibu awepo eneo la tukio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hakika. Naam. Tukio. Naam.
Kwa hiyo wapo watu wanasema hapana, huyu kuja huko itakuwa ngumu, lakini wewe kuja na timu yako inawezekana.
Ndio. Ni vizuri zaidi.
Basi inshallah huwa linafanyika hilo, na sisi tunakwenda tunawaona wale wagonjwa, tunashauri cha kufanya. Alhamdulillah, walio wengi Mwenyezi Mungu anajalia kabuli na ijaba, neema zinapatikana biidhnillah. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao wa mtoto ambaye hataki kunyonya, analia sana nyakati za usiku au jioni au mchana.
Alhamdulillah. Naam.
Fanya utaratibu huu biidhnillah, mambo yatakwenda sawa. Fanya mwenyewe. Lau kama utashindwa kufanya, ukitaka mimi na timu yangu tuweze kukufanyia popote ulipo duniani inawezekana, lakini kanuni iko pale pale inasema in tushghili nasa taghram thamana, iwapo utawashughulisha watu waache ya kwao kwa ajili ya kudili na kuyafanya majambo yako, lazima ugharamie thamani ya kumfanya mtu kuacha la kwake na kulifanya jambo lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tushghili nasa taghram thamana. Wa ta'ala. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah.
Yallah.
Naam, ndugu mtazamaji, nafikiri sasa umeweza kuyaona mambo mazuri kabisa, umepata faida lukuki katika yale mambo ambayo wewe ulikuwa ulionayo, lakini unawaza nitatatuaje tatizo hili, na tumeweza kuyaona kupitia Dr.
Tayib.
Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Cha kukusisitiza ni kwamba chukua namba hiyo unaiona inapita katika skrini yako hapo, uweze kumtafuta Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, uweze kumweleza mambo kemko ambayo unaona wewe tofauti na hili kuna lingine na lingine na lingine zaidi, ukaona hapa kupitia Dr. Sheikh Yusuf Diwan utatuzi wangu utapatikana biidhnillahi alkarim. Na nikushauri kwamba ndugu yangu usikose kufuatilia episode zingine zinazofuata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.